Aliwaweka wazee wa kanisa. Utaniuliza Wafilipi 1:1 anasema, anawasalimu, anasema kwa maaskofu na kwa mashemasi. Wale maaskofu kwa lugha ya Kiingereza na wanatheolojia wote wanajua kanisa la Wafilipi ilikuwa ni overseer kwa lugha ya Kiingereza. Ikiwa inamaanisha nini? Aliwachagua wale wazee wa kanisa akawaambia, endeleeni na kazi, mimi nafanyaje? Naenda nachapa injili mbele. Kazi yangu mimi ni kufungua makanisa. Haleluya. Sasa mbele pale tunajua ya kwamba Paulo anashikwa. Amen. Anaposhikwa anatiwa gerezani. Kanisa lile dogo la wale watu wachache chini ya mzee wao wa kanisa anaitwa Epa. Yule Epa akaongoza kanisa kumwezesha, kumtegemeza na kumwombea Paulo. Haleluya. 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 Kanisa la Wafilipi leo ni wakina nani? Leo ni TAG Sahare. Tunawategemeza, tunawaombea wachungaji wetu. Haleluya. Naomba mniruhusu nisome Wafilipi chache. Nitumie simu. Nisome mistari michache kwa sababu unaweza mkawa mnapata tabu. Mbona hivi vitu sijawahi kuviona kwenye Wafilipi? Subiri nikupitishe tu kwenye maandiko machache. Wafilipi kwanza tuanze sura ya kwanza. Ina sura 4. Ni kitabu kidogo sana na ni kitabu kizuri sana. Anasema namshukuru Mungu. Huyu ni Paulo. Anasema namshukuru Mungu wangu kila niwakumbukapo. Nani? Wale waliokuwa wanamtegemeza Mungu. Mchungaji anamshukuru Mungu kwa ajili yako. Haleluya. Nimesema kanisa ni mtu mmoja, tunaanza na mtu mmoja. Haleluya. Pata picha, mchungaji Wihale anasali, anaandika hichi, anasema hivi, namshukuru Mungu kila nimkumbukapo Venance Joseph Wasenga. Anasema hivi, siku zote ninawaombea. Haleluya. Lazima mchungaji akujue, lazima mchungaji, hakikisha mchungaji anakuombea. Amen. Anasema niwaombeapo ninyi nikisema sala zangu kwa furaha. Kwa nini anafurahi Mtume Paulo? Anasema hivi, siku zote, anasema mstari wa 5, kwa sababu ya ushirika wenu katika kueneza Injili. Yeye Paulo alipolianzisha kanisa, kanisa alikuanza kupata tabu, kanisa lilianza kumtegemeza, kumpushi. Mtumishi, unahitaji nini kueneza Injili? Haleluya. Huko ndiko kumtegemeza. Ndio maana anasema kanisa la Wafilipi ni kanisa ambalo lilifanya vema katika kumappreciate pastor wao. Haleluya. Najenga msingi wa hii kitu. Amen. Amen. Kumtegemeza mchungaji. Kanisa la Wafilipi limefanya vema. Na ndio maana kule mwisho, twende mwisho, turuke twende sura ya 4. Turuke twende sura ya 4. Turuke twende sura ya 4. Hii nakutia chachu uisome vizuri hii Wafilipi. Hii Wafilipi. Sura ya 4 wakati anahitimisha sura aya ya mwisho, sikia maneno haya ya Paulo. Anasema hivi, si kwamba nasema haya kwa kuwa nina nia. Anasema si kwamba nasema haya kwa kuwa nina nia, nina mahitaji. Na mimi sio kwamba nasema leo haya kwa sababu mchungaji Uyale ana mahitaji. Haleluya. Haleluya. Naomba tuelewane, tuwe clear. Kwa nini anasema hivi? Anasema hivi, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yote yoyote nilionayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupunguka. Hii siku usije ukajidanganya ukadhani hii siku iliyowekwa kwa sababu waliona wachungaji wana shida fulani. Sio lengo ya hiyo siku. Haleluya. Paulo anaongea maneno ya kishujaa akiwa amejazwa Roho Mtakatifu. Amen. Twende mstari wa 10 na anasema lakini mlifanya nayaweza, anasema hivi, nayaweza mambo yote hata sisi tusipofanya. Kanisa la Wafilipi lisingefanya, bado Paulo angeweza. Anasema anaweza mambo yote katika nani? Yeye aliyemwita. Haleluya.
Haleluya. Nimesema leo ni siku ambayo mbinguni wanatoa hesabu. Kanisa fulani lilifanya vyema, kanisa fulani lilifanya vyema, mzee fulani alifanya vyema. Mungu naomba utakapo hesabu yangu itakapotajwa useme nimefanya vyema kwa habari ya mchungaji wangu mwaka huu. Haleluya. Mstari wa 14 hii hapa anasema mlifanya vema. Mstari wa 14 anasema lakini mlifanya vema mliposhiriki katika dhiki yangu. Amen. Kwa sababu turuke, nitaenda kuisoma hii.